Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. La kushikamana la dini ya Mwenyezi Mungu, kisha vile vile la kushikamana kwa kilma cha haki na kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni watu kushikamana na haki. Kwa hivyo mshikamano utakiwao ni watu kushikamana na haki, kisha na kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo maana ya wa'tasimu bihablillah. Amma alhablu, hablu ilotajwa, fa innahu sababu alladhi, ni sababu ambayo yusilu bihi ila albughyati walhaja, inafikisha habli hiyo kwenye lengo la mtu na haja yake. Walidhalika summiya alamanu habla, wanavyuoni wasema amani imeitwa habl. Limadha? Liannahu sababun yusilu bihi ila zawali lkhaufi wannajat, ni sababu inaofikisha kuondosha hofu na kupata uokofu na kujitenga, kuepukana na babaiko. Amani ikaitwa ni habli. Taib, wanavyoni wakasema hablullahi aljamaa, ni jamaa. Jamaa ni kikundi cha watu. Angalia na jamaa imetafsiriwa vipi? Aljamaatu ma wafaqa alhaq, jamaa siku zote ni ile iliyoafiki usawa. Walau kunta anta wahdaka fa innaka anta aljamaa, hata kama ni wewe peke yako, wewe hapo ni jamaa, kwa sababu Qur'ani nasema inna Ibrahima kana umma, Ibrahimu mmoja alikuwa ni umma, na umma ni jamaa. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu peke yake alikita kwenye haki, ikawa kwa maana ya jamaa. Kwa hivyo hapa hablullahi ikatafsiriwa aljamaa. Hablullahi wanavyoni wa tafsiri wakatafsiri alquranu ni Qurani. Hablullahi wanavyoni wa tafsiri wakatafsiri ahdullahi wa amruhu, ahadi ya Mwenyezi Mungu na amri zake. Hablullahi wanavyoni wakatafsiri huwa kitabullahi, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hapa wakategemea hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kitabullahi huwa hablullahi almamdudi minas samai ila al-ardi, kitabu cha Mwenyezi Mungu ndiyo kamba ya Mwenyezi Mungu ilonyoka kutoka mbinguni mpaka ardhini. Ni hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad wa Tirmidhi. Hapa katafsiri hablullahi kwa maana kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndiye Abil Aliya na yeye kasema katika neno la Mwenyezi Mungu wa'tasimu bihablillahi, kusema i'tasimu bil ikhlasi lillahi wahdahu, shikamaneni na kumtakasia Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa maana shikamaneni na kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada peke yake. Isitoshe, Ibn Wahab wa Ibn Zaid hawa wakasema habl walitafsiri kwa maana ya Uislamu, kwa maana alhablu maanahu alislam, habli maana yake ni Uislamu. Abdillahi kisha akasema ya ayuhannasu, enyi watu, alaikum bitaa waljamaa, jilazimisheni nyinyi na utuifu na mujilazimishe nyinyi na jamaa, fa innahuma hablullahi alladhi amara bihi, hiyo ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu, ndiyo habl, ndiyo kamba ya Mwenyezi Mungu, ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu kaiamrisha. Sasa hapa tumeamrishwa kushikamana ahadi ya Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani, ikhlasi, zote hizi fanyieni uhakikisho kwenye vitabu vya tafsiri. Vitabu vya tafsiri vyote vilivyotegemewa vimezunguka kwenye haya niliyoyataja. Imma ametafsiri hablullahi kitabullah, ama hablullahi alquran, ama hablullahi ahdullahi wa amru, ama hablullahi alikhlasu lillah. Kitabu vyote vya tafsiri hakikisheni, kisha tujue kushikamana huku nkushikamana kisampuli gani. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema sharaa lakum minad-dini, amewawekea nyinyi sharia katika dini, ma wasa bihi Nuhan, ile dini ambayo ameihusia Nuhu.
Walladhi auhaina ilaika, na ambayo tumekuteremshia wewe wahi Muhammad. Wama wasaina bihi Ibrahima, na lile alilolihusia Ibrahim, wa Musa na Musa, wa Isa na Isa. Lengo an aqimu dina, ni kwa kuwa musimamishe dini, muisimamishe misingi ya dini. Wala tatafaraku fihi, wala musifarikane katika dini. Ndizo nyasia za mitume yote hii ambayo nimeitaja. Hizi aya ukizitazama katika Suratu Shura zinaendelea mpaka Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume Muhammad, falidhalika fad'u wastaqim kama umirta, kwa hilo lingania watu na kuwa na msimamo kama jinsi ulivyoamrishwa. Kwa maana lingana katika dini kama ulivyoamrishwa, wala usifuate hawa za nafsi zao. Fungua Suratu Shura, aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hivyo. Sasa kuambiwa Mtume Muhammad fad'u wastaqim, ni kustaqim kwenye twarika gani? Ni istikama kwenye twarika gani? Hatutaki lisilokuwa la Qur'ani. Iache Qur'ani yenyewe kwanza itubainishie hatua kwa hatua, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atubainishie tupate pate na ya wanavyoni yaloafiki Qur'ani na yaloafiki hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barabara itakuwa wazi kabisa, na barabara iko wazi. Ni kina fulani tu wataka kuweka matando ya miba, wataka kuweka takataka, wataka kuweka giza na vumbi ili watu wasione, lakini barabara iko sawa kabisa, iko safi kabisa. Hebu angalia hii istikama aloambiwa Mtume, fad'u wastaqim kama umirta, lingania na ulingane kama jinsi ulivyoamrishwa. Huwa kila mmoja atakaifahamu atwariqa iliyokusudiwa ni atwarika gani? Ni ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, wa allau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Sasa wa allau istaqamu ala tariqa, lao angelingana katika twarika. Twarika gani? Manake tarika, kuna tarika Shadhilia, kuna tarika Nashkambadia, kuna tarika Ibadhia, kuna tarika Alqadiria, kuna tarika chungu mzima, na zote hizi ni turuk, na kila mmoja aona kwamba kuwa tarika yake ndio tarika ya sawa. Tarika ya sawa ni ipi? Twarika iliyowekwa miangaza na Qur'ani tukufu. Angalia sasa hii, wa lau istaqamu ala tariqa, Mwenyezi Mungu amwambia Muhammad, hiyo twarika yenyewe kwanza ni hii, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'an, sema hii ndiyo barabara yangu, hii ndiyo barabara yangu. Ad'u ila Allahi, nalingania kwa Mwenyezi Mungu, ala basiratin, ala ilmin, ala ilmin, ala basiratin, ala ilmi, kwa ujuzi. Nalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi. Na kulingania kwa ujuzi ni kuzijua kona zote. Sikuishika barabara ulioelekezwa ndiyo barabara hii, ukaona ndiyo ya kukufikisha, kumbe siyo itakao kukufikisha, ikawa barabara isiyokuwa na bandari, ukashindwa kuzijua barabara nyingine. Angalia, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin, kwa elimu. Kisha akasema ana mimi Mtume Muhammad, wa manittaba'ani, na wenye kunifuata mimi. Kwa hivyo wafuasi wa mtume wote, atwariqatu ambayo inatakiwa ni ile sabili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, isitoshe, kisha akamwambia hili aliloamrishwa Mtume Muhammad, kul hadhihi sabili, ndiyo anayoitaka Mwenyezi Mungu, wa anna hadha sirati.